Wale ambao wamenunua viwanda vyetu hapa Tanga, na tuwawekee kabisa muda wa kuhakikisha kwamba tunaona kitu kinaendelea, tusiwe na magofu katikati ya miji.
Watu wa Tanga si wavivu. Wazawa walianza kulipwa mshahara mdogo.
Mimi kama mkazi wa Tanga siamini kama viwanda vimekufa, ila ninachoamini viwanda hivi vimehamishwa.
Ni mjadala kuhusu viwanda vya mkoa wa Tanga, ni kwa nini vingi havifanyi kazi. Mkuu wa mkoa huo Balozi Batilda Buriani na baadhi ya wananchi wakieleza sababu mbalimbali kuhusu sakata hilo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kuwa zipo sababu kuu tatu ambazo wao wanazifahamu ndio chanzo kinachosababisha viwanda Tanga visifanye kazi kwa muda mrefu, hivyo serikali na wadau wa viwanda wanatakiwa kuzifanyia kazi ili kuweza kuvifufua.
Kwa nini viwanda vimekufa? Viwanda vimekufa baada ya kufuatiliwa sana na mfumo kodi kwa makubwa, wawekezaji wakaa sasa faida wanaopata ndogo kuliko wanachokiingiza. Lakini mfumo huu kufa viwanda, wazawa walianza kulipwa mshahara mdogo. Mzawa ukishamlipa mshahara mdogo, naye ndo mzaliwa hapa, anaacha kazi ndalima mihogo. Kama mzawa hawezi kubaki, viwanda tayari vinaanza kufa. Fitina inaingia kuanzia kwa wazawa, inafika kwa viongozi, viongozi wanakuta vinakwenda kwa waajiri, waajiri wanakuta viwanda havina faida, viwanda vinaondolewa Tanga vinapelekwa Mwanza, na hicho ndio chanzo kilichosababisha viwanda kufa.
Mimi kama mkazi wa Tanga siamini kama viwanda vimekufa, ila ninachoamini viwanda hivi vimehamishwa kutoka Tanga kupelekwa kwenye majiji wenyewe wanadai yameendelea au yanaendelea. Mfano Dar es Salaam, kiwanda kile cha Dar es Salaam cha nondo cha chuma kile kilichokuwepo Dar es Salaam, ninaamini kiwanda kile ndio kilikuwa hapa Tanga. Tukaambiwa Tanga wavivu, hatutaki kazi, vijana wanakaa maskani tu, hawataki kazi. Hakija kufa kile kiwanda, kimehamishwa kupelekwa kwenye maeneo ya vijana wanaotaka kazi. Maana yake Tanga sisi hatuna shida na hela. Tanga sisi tunatamani kulala tu kila dakika, kitu ambacho sio cha kweli.
Mkazi wa mkoa wa Tanga Hamadi Hemedi akatoa ushauri kwa mawaziri na manaibu mawaziri waliopo mkoani humo wakae chini na viongozi wa serikali na kuweza kufanikisha ufufuaji wa viwanda vya mkoa huo.
Mawaziri wetu wajipange, wainue mkoa wao, kwa sababu Waswahili wanakuambia mtu mtu kwao. Tunaye waziri wa michezo naibu Bwana Mwana FA, tunaye bwana Aweso mambo ya maji, tunaye Umi afya, tunaye bwana Makamba wanne, sekta nyeti hizo. Kwa tunaomba wao yani wafanye kila njia huu mkoa urudi kama zamani ilivyokuwa, kwa sababu tuna dhamana ya mawaziri wanne, na katika Tanzania sidhani kama kuna mawaziri wanne zaidi ya mkoa huu.
Mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara mkoa wa Tanga Rashidi Mwanyoka amesema viwanda vya mkoa huo havijakufa, shida walionunua kwa ajili ya kuwekeza hawajafanya hivyo na badala yake wamevifunga na kuondoka.
Viwanda hivi sio kwamba vimekufa kwa kufa kabisa, lakini kwa sababu waliokuja kuvinunua wawekeze hawakufanya hivyo. Wengine unaweza kukuta tu wamefunga milango, wameweka walinzi, hakuna kinachofanyika. Lakini sisi tunachotaka kufanya kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kwamba hivi viwanda vinafufuliwa kwa vyovyote vile. Tumeshawatangazia wafanyabiashara wetu kwamba kuna fursa ya kufufua viwanda, na hili tunatafuta jukwaa la kukaa nao na kuwakaribisha wenzetu walioko nje ya Tanga ili waje tuungane nao Kwa ajili ya kutangaza hii fursa mpya ambayo ni ya kufufua viwanda.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani amesema wameshakubaliana kama serikali ya mkoa kuitisha kikao na wafanyabiashara walionunua viwanda hivyo ili kufahamu kuna tatizo gani hadi viwanda havifanyi kazi na kuwekeana muda wa kuvifungua.
Tumekubaliana tutaitisha kikao cha pamoja na wale ambao wamenunua viwanda vyetu hapa Tanga kupata kujua wamejipangaje, na tuwawekee kabisa muda wa kuhakikisha kwamba tunaona kitu kinaendelea. Vinginevyo wabadilishe huduma na matumizi ili tusiwe na magofu katikati ya miji ambapo kuna watu wanataka kuwekeza katika viwanda. Lakini vile vya zamani vyenyewe na vyenyewe vidumu na vilivyokufa vifufuliwe.
Aidha, Rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania Vincent Minja amekiri kwamba viwanda vingi vya mkoa wa Tanga vimepewa watu tayari wanaotakiwa kuanza kuvifanyia kazi, ila kuna tatizo kwani wengi wameonekana kuvifunga licha ya kutakiwa kuvifungua.
Viwanda vingi vimepewa watu tayari na wanao mikataba tayari. Kwa hiyo tulikuwa kuna taratibu ambazo zilikuwa zifanyike ili tuweze kuleta wawekezaji wapya ili waweze kuwekeza katika vile viwanda. Kwa sisi kama TCCIA tunaahidi serikali ya mkoa na serikali yetu yote kwa jumla kwamba wakati sahihi sasa hivi wawekezaji kurudi tena Tanga, na tunaamini sasa hivi miradi ya reli ambayo inaenda inakuja kufungua mkoa wa Tanga tena upya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni sahihi sasa hivi kuipromote Tanga na wawekezaji kuja Tanga kuwekeza tena.
Afisa leseni mwandamizi Rehema Kionamela kutoka BRELA amesema kwa mkoa huo wa Tanga wapo wafanyabiashara ambao wanauisha leseni zao kila mwaka, ambapo kwa mwaka jana pekee 97% ya wafanyabiashara wamefanya hivyo na kuashiria zipo biashara zinafanyika.
Ninawashukuru sana Tanga kwa kutii sheria ya leseni za biashara kundi A. Ni zaidi ya 97% kwa mkoa wa Tanga ambao wanauisha kila mwaka leseni zao za biashara. Hivyo ninawasihi endapo kama mtu bado hajauisha leseni yake waweze kuuisha, kwa sababu ni mkoa ambao unajitahidi sana kibiashara na wapo kwa manufaa ya wananchi wao.
Baadhi ya viwanda maarufu ambavyo vilikuwepo katika mkoa wa Tanga ni kiwanda cha mkonge, mbolea, chuma, mbao na kiwanda cha nondo, ambapo kwa sasa vingi havifanyi kazi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.